Mzee. Mbona umejisimamia simamia bila mpango? Tena mbele, tena nyuma, nikani waenda, sijui warudi. Tena Mola.
La haula wala. Hivi Salma, ni mambo gani haya? Salma, wewe hivi ukumbuki kwamba jana ilikuwa hata ni sikukuu ya Idi? Naona mavazi katika vazi uliloko nako. Kwanza nataka unifahamishe au uniambie ni nani alikuruhusu? Nashangaa wewe uliondoka hapa usiku sijui ni saa ngapi, ukaelekea katika sehemu za burudani, na hata sielewi ni saa ngapi ulirudi. Mimi nikakaa tu kwa kochi mpaka saa 8 usiku, wewe hujulikani uko wapi. Tabia gani hizi ulizonazo wewe? Utabalika au? Salma, si ninaongea na wewe
Sasa hata nikikwambia wewe itakusaidia nini? Nitakusaidia na nini?
nini?
Ah, wachana.
Unatubutuje kunijibu hivyo nikiwa babako?
Sasa wataka nijibu nani kama sio niulize? Nijibu nani sasa? Wewe mzee vipi wewe? Ah. Sinikere mimi. Sinikere kabisa.
Kumbe mwanangu Salma, wewe huna adabu hata kidogo, sio? Muone? Hata ulizaliwa na nani wewe? Unaweza kunielezea babako ni nani dunia hii?
Kama mamangu angekuwa hai, yeye peke yake angeweza kuthibitisha kitu kama hicho. Kwanza wajua sina uhakika kama wewe ni babangu. Sina uhakika kabisa. Ha? Hebu jiangalie kwanza. Kutoka juu, hicho kikofia chako hicho. Mpaka huko chini. Mimi viatu yako. Naweza kuwa mwanao kindakindaki kweli mimi? Mbona niangalie. Wewe una mchezo wewe.
Subhanallah. Hebu nenda ndani, au sivyo ukibakia hapa mimi utaona vile nitakavyokuvuruga.
Subutu, jaribu uone.
Hati?
Napenda maneno asubuhi.
Nini?
Napenda maneno sana asubuhi. Ache.
Hebu mpumbavu sana.
Waniumiza.
Utaacha.
Mwanangu, singoje chai.
Anashukuru nimetumwa na babangu na pembe wanchelewe.
Babako ni nani?
Mzee Hussein.
Huseni ni nani?
Hussein Mwachimboto.
Yule Muislamu?
Eh, huyo huyo wamfahamu.
Mimi naelekea madrasa.
Kila la heri mwanangu. Alafu vipi? Dadako Salma umemwamsha ili muandamane naye kwenda madrasa?
Nimemwamsha baba, ila amekataa kata kata.
Haya basi, nenda, usikachelewe maana muda ndio huu wa kupa kishogo mwanangu.
Ni sawa baba, kwaheri.
Hivi mwana huyo Salma ataka nini? Mtoto asiyesikia la muadhini wala la mteka maji msikitini. Yaani itakuwa kila siku tunaongelea kuhusu jambo moja. Hamida mwanangu.
Abe baba.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam baba. Karibu.
Asante mwanangu. Nahisi kiu, naomba glasi ya maji.
Sawa baba, acha nakuletea. Karibu baba.
Asante mwanangu. Bismillah. Hamida, ina maana uko peke yako hapa sio?
Abe baba. Ndio niko peke yangu baba.
Kwani Salma hajarudi?
Salma sio mjua mambo yake. Salma bado hajarudi.
Iwe anaenda wapi mtoto huyu?
Baba, kwa nini Salma amebadilika kiasi hiki?
Naam. Sasa mwanangu Hamida, utokeniuliza hilo ni kujibu nini? Hata mimi sijui. Sina ufahamu kabisa kuhusu tabia zake huyu mwana.
Haya, ni sawa basi. Chakula cha mchana kiko tayari, nilikuwa nakusubiri uje tule sote.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunijali. Haya, twende tukale.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
Mwanangu, nasema hivi. Mimi wacha nikimbie msikitini niwahi swala ya jamaa. Kisha nitakula nikirudi.
Lakini baba,
Hakuna cha lakini. Mimi nimekuambia nataka kukimbia msikitini niwahi swala ya jamaa. Nikirudi tutakula chakula.
ni sawa baba.
Haya. Hamida,
Abe baba.
kabla sijasahau, Salma akifika hapa mwambie asiondoke anisubiri.
Inshallah baba.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kaifa khallu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naomba muweze kufunga mashafu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ama kwa hakika leo kuna kitu muhimu sana ambao nataka kuzungumza na nyinyi. Bimaana nimerudisha wengine ili kwa sababu nyinyi ambao mmepevuka na pia mna umri mkubwa, ndio maana nimewachagueni ili niwezeni kuwapatieni aya ama niwapatieni hadithi ama niwapatieni kisa ili tuweze tutufaa sisi na kesho akhera. Wanafunzi wangu, hakika mauti ni jambo zito na ni jambo lenye kuumiza. Allah anamuita kipenzi chake nabii wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ishi maisha fa inaka mautun, ishi utakavyoishi, hakika wewe Muhammad utakufa. Itakuwa mimi na wewe waja dhaifu, waja wanyonge. Na vile vile tutambue wakati tunaondoka kwenye mgongo wa ardhi, wakati tunafinikwa, kaburi linatoa amri likisema, ya ibn Adam, ewe wana Adam, fafanuka, wanakufukia wenzako, wansarafa anka maana fauka, tena wanaondoka, ulitegemea watakusaidia katika ulimwengu huu. Jaamatul mali, ulikusanya mali duniani, leo hiyo mali umeachia wenzio. Fahisabu alaika, na hisabu ya mali hiyo utaulizwa wewe siku ya Kiyama. Mimi nitawaacheni na swali moja. Swali moja hilo ndani yake lina maswali matano. Jiulize ewe mwanadamu, kwa nini wewe mwanadamu umezaliwa? Na kwa nini ukaletwa katika mgongo wa ardhi? Unafanya nini? Na utaenda wapi? Na huko unakoenda kuna nini? Wa adha salamu alaikum wa afa minkum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabal dain wa min fitnati mahya wal mamati wa min fitnati masih dajjal. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rashid, ta'al.
Mustafa, ustadhi afikiria nini mpaka tuita tuambia maneno mazito kiasi hichi?
Kiukweli Hamza kakangu, lakini ana mafunzo ama umeonaje?
Amida. Amida. Amida.
Naam.
Una nini dadangu siku hizi? Mbona wa mawazo mengi?
Hata namshangaa. Tokea juzi hali yake ni hiyo hiyo.
Mwacheni jamani.
Jamani, acheni niwahi nyumbani, naona masaa yameenda.
Kwani tatizo nini Amida?
Hakuna shida.
Ha? Tueleze, si kama ndugu zako.
Hakuna shida, niko sawa tu.
Haya.
Nisubiri tuende sote.
Basi acheni kutukimbia bwana. Pia sisi pia tunaondoka sasa hivi.
Ricky Melodies, twende twende sasa. Segede, segede, twende twende. Saxo, solo.
Kukuniriko na kumisi my wife, natamani nikale nawe kuko uriko kadeide kukuniriko na kumisi.
Mdogo wangu, haujasikia mwadhini wewe?
Mwadhini, ndio nini sasa hivi?
Salma, najua fika unafahamu kila kitu. Acha kujitia zumbukuku.
Kumbe wewe mwanga eh?
Mwanga, Allahu Akbar.
Ndio.
Maneno gani Salma wewe unaongea wewe?
Uache kunifuatilia fuatilia, umenisikia? Najaribu rudi sura yako mimi sikupatie. Nipatie.
Salma, acha hizo.
Nimekwambia nipatie.
Chochea sana wewe.
Hamida kunipiga mimi wewe?
Sikiza Salma.
Ha?
Sija kupiga bali nakuonya. Siku nyingine unapoongea na mimi unaongea na nani wewe?
Umenipiga si ndio?
Sija kupiga, nimekuonya.
Umenipiga si ndio? Subiri.
Utanifanya nini? Salma, sitakufuatilia tena Salma, tafadhali.
Gani nikwambie? Wataka kipi hapa?
Ni basi nakuachilia. Tafadhali. Salma ni kisu.
Nini? Wewe nikupa shahidi kumbe, ndio?
Salma, Salma ni kisu Salma.
Tulia.
Salma ni kisu, sitakufuatilia tena.
Tulia mwanamke. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke ndio?
Tafadhali Salma.
Wewe ni mwanamke.
Salma.
Wajinga nyinyi wawili ni upumbavu gani mnaofanya hapa ndani?
Sijui hapo umenipiga kofi.
Kimya! Salma, wataka nini? Hebu nipe kisu haraka kabla sijafanya mambo mengine, nipe hivi. Ulikuwa navyo kazi gani kwa mwenzio? Sina kuuliza wewe. Hivi Salma, wataka nini? Sina kuuliza wewe. Au wataka kunitoa roho yangu? Hafriti wewe.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, na ndio maana nitakufundisha ukinyago wako adabu leo.
Kinyago, kinyago ni nani? Nani kinyago? Unaweza kurudia hilo neno?
Ni kinyago eh.
Wewe ukumbuke kwamba huyu ni mkubwa wako.
Unajua mnipendi. Na ndio maana ukamuua mamangu mzee.
Nini? Tena unaendelea kuzungumza upumbavu.
Salma, ni maneno gani unaongea wewe?
Nyamaza wewe. Nimekwambia unyamaze.
Hivi huwezi badilika hata kidogo? Huwezi badilika?
Umekaa tu umebaki tu kama zezeta, hujui chochote. Sasa nikupatie miguo tu wewe, sio kwa na maana ukakabikizea hapa.
Nguo zangu za kuhusu na nini? Za kuhusu na nini?
Mwanangu Salma, hiyo inatosha. Naomba uondoke uende zako.
Nitaenda, lakini nataka ujue sikupendi wewe mzee. Kofia wewe. Muone hivi, ndio maana kakucharaza makofi.
Ndio, umefanya vizuri mwanangu Hamida.
Muone.
Tena hiyo haijatosha. Bado ngojee kichapo changu utakipata.
Mimi sijui. Ai. Nilikuwa nimetoa roho.
Kisirani mkubwa huyu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Ah, nikwambia baba usiulize ile tena. Mjue mtu. Ah, kwani simjue sasa?
Simjui mwana, mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona unajua.
Ah, acha zako sana. Huyo demu seko tu ni hapa juu hivi.
Wewe wacha.
Ah, serious?
Babake vipi si mnoko?
Babake. Babake ni moto kutia mbali. Babake ni mkali. Unajua kwa wale ni wacha Mungu sana, Waislamu wakubwa sana. Yaani siona mwenyewe ambavyo wamepita hapo venye ambavyo amejitanda.
Naona mabuibui mabuibui hayo. Mwanangu basi zile ndo tepu zangu zile unajua.
Ewe. Tepu zako eh? Wacha basi hakuna dadake mdogo. Tindo ile kinoma.
Wewe wacha wewe.
Ah, serious.
Lakini mimi nakuta tu huyu poa tu yani. Huyu dadake wacha tuende na maji, huyu poa tu yani. Unajua tepu yangu mwembamba, watoto hapa ndo wenyewe.
Ah, matendo.
Hebu nikumbushe jina lako, unakuita nani?
Mimi naitwa Hamida.
Hamida. Hamida, ungependelea kunywa nini? Maji, soda?
Hapana, asante.
Mate je?
Sasa Mida bwana, pole sana kwa kupotezea muda. Najua ulikuwa na haraka haraka ya kuelekea nyumbani, ila nilikuwa naomba tu dakika kama mbili tu hivi, hata sitazimaliza zile dakika mbili. Bwana, nilipokuwa pita pale bwana, tulikuwa tukujadili mimi na yule mwenzangu pale. Majadilio yenyewe ni kwa jinsi ulivyo nini, sio tena wanaume wanavyokaa na mtu akipita lazima kujadiliwe mabaya na niyo mazuri yake sana sana, akiwa ni mzuri kama wewe. Unaona? Cha msingi bwana, kukuleta hapa ndani nilikuwa nataka a humble time, yani nikuelezee jinsi gani nilivyokuzimikia, yani kusema ile kweli nimetokea kukupenda na dua ni kweli, hii ni mara yangu ya kwanza kukuona, ila kwamba hilo lisiwe hofu, yani lisiwe shida, yani unaelewa? Na ningeomba yani,
Stop it. Nimekuelewa. Nataka kuambia kitu hiki kimoja. Kama umenipenda na umeamua kunioa, nakuomba ufike nyumbani kwetu, uonane na wazazi wangu. Uongee nao, na kama ni kunioa, unioe kihalali, lakini si huko vichochoroni, kwa sababu kulingana na dini yetu ya Kiislamu hilo katu haturuhusiwi. Nadhani umenielewa.
nimekuelewa kabisa,
Kwa heri.
lakini Mida.
Pole sana dadangu. Pole sana.
Nikuulize. Alikwambia atakusaidizi wako na?
Yaani hivi dadangu, mimi kuja kukusaidia katika janga lile kubwa, sasa hivi mimi unaniambia ulikuwa unahitaji usaidizi wangu vipi? Na mbona ulikuwa piga kelele basi?
Sikiza. Ni Waislamu ndio kujifanya wakarimu. Ha? Usinisumbue kwanza.
Sasa vipi? Lakini wanawake wengine.
Sasa Mida bwana, pole sana kwa kupotezea muda. Najua ulikuwa na haraka haraka ya kuelekea nyumbani, ila nilikuwa naomba tu dakika kama mbili tu hivi, hata sitazimaliza zile dakika mbili. Bwana, nilipokuwa pita pale bwana, tulikuwa tukujadili mimi na yule mwenzangu pale. Majadilio yenyewe ni kwa jinsi ulivyo nini, sio tena wanaume wanavyokaa na mtu akipita lazima kujadiliwe mabaya na niyo mazuri yake sana sana, akiwa ni mzuri kama wewe. Unaona? Cha msingi bwana, kukuleta hapa ndani nilikuwa nataka a humble time, yani nikuelezee jinsi gani nilivyokuzimikia, yani kusema ile kweli nimetokea kukupenda na dua ni kweli, hii ni mara yangu ya kwanza kukuona, ila kwamba hilo lisiwe hofu, yani lisiwe shida, yani unaelewa?
Baba, nataka kujua ukweli kuhusu kisa changu.
Nilikwambia hakuna ukweli wowote juu ya swala hilo lako.
Sikiza wewe mzee. Leo uniambie ukweli, la sivyo patachimbika leo.
Salma, mbona muongelesha baba hivyo wewe?
Usisumbue.
Ii.
Nini?
Baba, kwani chanzo cha kifo ya mama ni nini?
Muulize wewe atakwambia.
Wanangu Hamida na Salma, niliwaambia hakuna chochote kilichomuua mama yenu, bali nakumbuka alikufa wakati akimzaa Salma.
Uongo wo, uongo.
Na yatakiwa mjue hivi, siku zote kifo huja kwa amri ya Allah.
Mwanipotezea wakati kwa sababu hamna jipya. Shinga. Una nini wewe?
Mume wangu, kumbe umejituliza. Haya, karibu kahawa mpenzi wangu, tena shida.
Mimi ninashukuru nikijua tu ya kwamba kulikuwa na wakati utakaofika kwamba kikombe cha kahawa kinifikie karibu yangu la azizi wangu.
Uishi maneno wewe.
Ruwaida la azizi wangu, ni lini basi nitaishiwa na maneno ambapo niko karibu na ulaini wangu? Mimi naona kiumbe hiki ni mtoto wa kiume huyo, au wasemaje?
Astaghfirullah. Wamkosea Mwenyezi Mungu kusema hivyo, maana yeye ndio muumbaji.
Haya, nisahihishe ulaini wangu, ningesemaje?
Yeye ndio muumbaji, yeye ndio anayejua kama ni mke ama ni mume.
Lakini kwa dua pia mtu huomba kile atakacho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ulaini wangu,
Sawa. Anaambia panga nini sasa?
huru laini wangu, la azizi wangu, Ruwaida wangu wewe, hata niseme nini kuhusu hayo? Na huwa ni mengi tunayoyajadili na kuyaongea.
Kuhusu tu pindi atakapozaliwa.
Basi kama ulivyo nirekebisha au kunipa mawaidha kidogo, mimi naona tu kwamba tutegemee Mwenyezi Mungu atatujalia.
Wewe kakofia.
Ruwaida, Ruwaida.
Umeanza wazimu ama nini?
Weka kofia leo.
Wazimu, si ndio?
Hapana mwanangu.
We. Nani mwanao? Nakuuliza wewe kakofia, nani mwanao? Ha? Wajua mzee hizi nani unazojipatia mwenyewe za kuwa mamangu? Alafu ho Ruwaida, ho sijui nini. Ho sijui nini. Sheha Hussein, sheha wapi? Wewe kwanza wewe sheha wapi? Kofia utaniudhi hapa. Shehe wa nini? Watu wanaswali swala 5, waswali 15. Wajionaje lakini wewe? Huo ushehe wako kaufanyia uko chooni. Sio
Toba roho yangu. Salma,
kikofia.
yamekuwa hayo mwanangu. Wataka nikuambie nini ili upate kunielewa?
Hakuna chochote weza niambia nikakuelewa mzee. Umenisikia? Kwa taarifa yako habari yote niko nayo hapa. Yote niliambiwa na yule mwanamke yule Bizura.
Bila shaka wewe ni Salma.
Ndiyo ni mimi, kwani pia mimi wanifahamu?
Sikukujua tu, bali mimi ndiye nilikushika ukiwa mdogo. Ila pole sana, maana mamako alifariki pindi alipokuzaa.
Kwani ni nini kilichomtokea mamangu?
Ni historia ndefu. Songea karibu nikuelezee.
Aliyemzalisha mama yule. Kwamba wewe na si mwingine wewe.
Salma, Salma, hebu rudi hapa.
Salma, unajisikiaje ukiwa umevaa nguo ambazo uko uchi kiasi hiki?
Hayakuhusu baba, unasikia? Kwanza wewe endelea kuvaa hayo mazuri yako. Mimi niache kama nilivyo. Nimekugusa mimi nilipokuja hapa?
Samahani dadangu Salma, naomba nikuelimishe japo angalau kidogo tu.
Sina haja ya kuelimishwa na wewe. Elimu nayo mimi inanitosha.
Kusema la kweli, Salma, wewe ni mrembo sana, na hakuna rijali yoyote anaweza pitisha mboni ya macho yake bila kutizama mara mbili mbili.
Una maana gani?
Kama insi wanaweza kutizama mara mbili mbili, basi hauko radhi na Mwenyezi Mungu. Maana mwanamke yote anayevaa nguo ya kuvutia na kuacha wanaume wamtizame, basi yeye ni mzinifu na katu hayuko radhi na Mwenyezi Mungu abadan katana. Salma dadangu, badilika. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwaheri.
Hivi huyu kijana ni wa wapi? Bila shaka hii ni mara ya pili kukutana naye, na inaonekana ni mkarimu sana. Salma mimi, mbona nahisi hivi? Ama kweli usilolijua ni sawa sawa na kaniki, tena ile nyeusi.
La haula la quwata. Mwanangu Hamida, ni mambo gani tena haya?
Kuna cha ajabu hapa.
Mwanangu, adhana hii ya magharibi, mwanangu, vichochoroni na uvulana.
Mimi naona hakuna cha kustajabisha hapa. Mimi nadhani kila kitu hapa kikonywe.
Kila kitu kikonywe. Na unafanya nini hapa?
Huyu mzee ni nani huyu?
Achana na huyu kichaa. Hebu tuende zetu.
Hamida, Hamida, hebu. Yaani mimi babako leo imekuwa kichaa. Ama kweli zaeni mjionee dunia hii.
Sikiza wewe mzee, wewe ni kichaa alafu punguani. Nikuulize, mama alikufanya nini mpaka ukamuua? Ah.
Hamida mwanangu, yaani pia wewe umeyashika maneno ya nduguyo Salma ya kwamba niliua mama yenu.
Mbona mimi siwaelewi? Mara Salma, mara mama, mara kamuua. Muongelea nini hasa?
Nini haya kuhusu? Fuata lako.
Oh, haya nihusu, jishughulishe na yako.
Oho, na kumbe wewe hata ni mpuzi kiasi hicho.
Nani mpuzi mzee? Nani mpuzi? Nitakuchafua chafua.
Hebu jaribu.
Babe, hebu tuende zetu. Tusijibandike mamlaka ya Israeli, maana wazee wengine kama hawa ni nuks.
Hamida, yaani mimi babako leo nimekuwa nuks.
Bila shaka wewe ni nuksi. Babe, hebu tubadilishe njia, kumekuwa usiku, sije tukapatikana na matatizo mengine.
Ee Mola wangu, wanusuru wanangu hawa, waepushe na balaa za dunia, waondoshe na shari. Ee Mola wangu, wapate kuongoka watoto hawa, wawe watoto wema. Fanye nini mimi? Hata kumbe wamenikosesha swala ya magharibi, hata sitoenda huko. Acha nirudi.
Baba! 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 Amki baba! Baba! Namwamkisha babangu amki.
Sheikh Hussein, Sheikh Hussein.
Babangu amki dadi.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Baba amka. Baba amka. Mbona nini?
Salma, Salma, nenda ndani ukanitwalie nguo tupeleke hospitalini. Sheikh Hussein, Sheikh Hussein. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ajma'in. Allahumma ikfinihim bima shi'ta, Allahumma ikfinihim bima shi'ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hapa shati. Baba mko vai shati basi.
Salma, acha nikimbilie gari narudi tu mara moja.
Haraka basi. Baba mko vai shati baba. Baba.
Salma, Salma, Salma.
Masikiaje?
Nasikia nafuu na kupitisha mikono.
Uko na nyama kweli, steak hiyo.
Cheza wanipikia vinono sijui. Biriani ya ngamia. Sijua tena.
Kila namba 1 siku hizi.
Nini tena ya kupiga?
Hello.
Hello.
Uko wapi baba? Nimekushona sukari.
We mtibu bwana. Tangu lini paka na panya wakakaa mahali pamoja?
Wacha mchezo, uko wapi?
Sasa mimi niko na sweetheart wangu na sidhani kama naweza nikarudi kwa nyumba saa hii. Kwa heri.
Hello? Hello?
Baba, nafahamu fika nilikukosea, lakini nataka ujue babangu utazidi kuwa babangu. Babangu, nafsi inaungulika. Nilikudharau, nikakutukana. Baba, naomba unisamehe. Najua kuwa unisikii. Baba, nafahamu kuwa mamangu. Baba ni shujaa, unafaa kuitwa shujaa babangu. Ulisimama na dini yako, dini ya Kiislamu babangu.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Pole sana Salma, ila tambua hupaswi kulia.
Nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salma, vipi baba, yuendeleaje?
Babangu bado hajaamka.
Subhanallah, Allah ataleta kheri insha Allah. Na vipi kuhusu Hamida?
Hamida hata sijui yupo wapi.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah atamstiri. Salma, huyu ni Ustadhi Muhammad ambaye ni msaidizi wangu. Ustadhi Muhammad,
Naam ustadh.
huyu ni mwanafunzi wangu anaitwa Salma.
Nashukuru kukufahamu sana. Vipi baba anaendeleaje?
Baba bado yuko vile vile.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ustadhi Muhammad,
Naam ustadh.
hapa tunatakana dua ili tuweze kumwombea baba yetu, amiri wetu, ustadhi wetu, shekhe wetu Al-Hussein.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Ustadhi Muhammad, naomba dua lako insha Allah biidhnillah.
Naam ustadh.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antal maulana rahim.
Amin.
Rabbana inna rizqna fama, Rabbana rizqna fama, Rabbana rizqna fama.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa.
Habari yako mzee?
Yule bwana daktari.
Vipi mama, unaendeleaje? Mzee samahani, naomba unipishe niweze kuendelea na mgonjwa.
Eti? Bwana daktari, sijakusikia na sijakuelewa.
Nasema hivi, naomba unipishe niweze kuhudumia mgonjwa.
Oho, ina maana kwamba daktari, bwana daktari, tafadhali nisikilize kwa makini. Ina maana ama hamna daktari wa kike?
Daktari wa kike hayuko kwa sasa.
Kwani Daktari Fatuma alienda wapi?
Hayuko ali.
Wasemaje bwana daktari?
Nimesema daktari wa kike hayuko, mimi ndio niko hapa kwa sasa.
Ina maana Daktari Fatuma hayuko?
Mzee, Daktari Fatma hayuko, mimi ndio niko hapa kwa sasa.
Haya basi, naomba unielewe kitu kimoja.
Naam.
Kama daktari wa kike hamna hapa, basi na mimi mke wangu sitakubali azalishwe na daktari mwanamume.
Sawa, sijakukataa. Endapo huwezi ruhusu mgonjwa wako ahudumiwe na daktari wa kiume, basi twende ofisini ukajaze fomu, usaini, mchukue mgonjwa wako uondoke naye.
Basi afadhali hivyo mara mia, bwana daktari.
Tumeelewana?
Twende zetu. Ruwaida.
Hussein, Hussein, unajisikiaje? Naomba ujitulize, hii maji kuna dawa yaende vizuri, utajisikia vizuri. Sawa sawa. Unajisikiaje? Hussein, Hussein, Hussein. Ah, hiyo ni vizuri. Utulize mkono, naomba ulale kwa upande, geuka ulale kwa upande. Aya, jitulize. Hii dawa ipate kwenda vizuri. Aya, nitakuona baadaye, lakini hauna shida, uko sawa.
Tena bwana, badilisha badilisha nyingine. Badilisha nyingine. Ah, mimi sitacheza bwana naye. Please. Ah. Si hivyo nawe. Ah, uko kwa mood.
Au kwa mood kwa nini? Nini tena na mimi niko hapo mgonjwa wako.
Ah. Ah, please.
Hey.
Hello. Eh? Si nilikwambia usinisumbue wewe Salma. Ah, we muuguze bwana. Si pia wewe ni babako? Hey.
Nani tena huyo?
Ni kinyangarika fulani huyu. Si ni Salma?
Achana.
Baba. Baba.
Naam mwanangu.
Baba, naomba uniwie radhi kwa yale yote nilikosea baba.
Ah, simama simama mwanangu. Keti hapa. Aha.
Baba, nimejua makosa yangu yote.
Ndio.
Ningependa unisamehe babangu.
Hata mbali na mimi kukusamehe, yuko yule ambaye ungemuomba msamaha, ambaye si mwingine ni Mwenyezi Mungu muumba wetu. Alafu wa pili mimi pia nitakusamehe
Nashukuru.
leo duniani na hata akhera mwanangu. Yenyewe mama, la zaidi sina ila tu kukuambia mimi si muuaji, maana ninafuata sheria, na ndio maana mimi sikuruhusu kwamba marehemu mke wangu azalishwe na daktari mwanamume. Karibu, ingia, mlango uko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Anashukuru.
Baba,
Naam mwana.
huyu ni Ustadhi Muhammad, ni msaidizi wa Ustadhi Rashid.
Ndio. Nashukuru kukujua Sheikh.
Asante.
Alafu pia yeye ndo alilipa ile bili yako kule hospitali.
Hivyo haya mwanangu, nakushukuru sana kwa kuchukua jukumu hilo la kusimamia ulipaji wa bili ya hospitali.
Asante. Asante sana Sheikh wangu.
Karibu tena.
Shukrani.
Ila tu labda pengine na swali moja au mawili.
Naam Sheikh.
Unajua elimu zetu za dini hizi kila mmoja na vile anavyoifahamu na kuipokea.
Ndiyo kabisa.
Ustadh, je, yaswihi kwa mwanamume kuona uchi wa mwanamke ambaye si halali yake?
Naam. Mzee wangu, kama ninavyoelewa, tunavyofundishwa, la takrabu zina, usikaribie zinaa.
Naam.
Endapo mwanamume ataweza kukaribia zinaa ama kuona uchi wa mwanamke, huwa tayari amefanya zina.
Ndio.
Lakini kama kuna dharura inaruhusiwa, kama tunavyofundishwa katika hadithi kwamba kama mwanadamu ameenda katika matembezi ama ameenda katika safari katika msitu, na endapo atapungukiwa na chakula akakuwa hana hata chakula na ameona nguruwe. Nguruwe ni haramu Kiislamu, sawa eh? Na ameona nguruwe, anaruhusiwa kuchukua nguruwe yule na kumchinja na kumla, ila asishibe, ili imkidhi njaa yake ili aweze kwenda. So kwa kuwa hapo ni dharura, basi ilikuwa inaruhusiwa tu daktari wa kiume amzalishe mwanamke kwa sababu ni dharura. Wakati wa dharura inaruhusiwa, shehe wangu.
Naam.
Ndio.
Shakuelewa. Salma, naomba uende ukamtayarishie mwenzio au Ustadhi Muhammad chochote, hata kama ni kikombe cha kahawa au hata kama ni juice, apate glasi ateremshe kidogo, mimi nikiwa naenda chumbani eh? Sawa mama.
Salma, ndiyo nimekuja huku, bali nilikuwa nimekuja kwa ajili yako. Kusema na kweli, Salma, ni makosa nimefanya kuja nyumbani kwenu, ila ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwako. Nilivutiwa na wewe sana tokea siku ya kwanza nilikuona, tokea siku ambayo ulionyesha ujasiri wako kama mwanamke, na nimevutiwa na wewe kwamba umebadilika, umerudi kuwa kama mwanamke wa Kiislamu. Ningependa kujua kama unaweza nikubalia ombi langu ukaweza kuwa mwanamke wangu ambaye tunaweza anzisha familia moja, ili niweze kujitayarisha nije nyumbani kwa mzee wako ili nikupose.
Ustadhi Muhammad, umekuja kwetu kunitongoza
Sina maana hiyo Salma.
na maana gani?
Kama nilivyokuambia ni makosa kuja nyumbani kwenu, ila najua siku zote hisia za mapenzi humpeleka mtu kokote. Ndiposa nimekuja hapa mimi. Nimekuja tu kueleza ama kukutaarifu kama itawezekana mimi kuwa mchumba wako, ili na mimi niende nikajitayarishe ili niweze kuja kutolea posa kwa mzee wako.
Nakusikia, lakini kwa sasa hivi moyo wangu hauna moyo wa kujibu. Nipatie muda nitakwambia.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo, ila ningependa pia Mungu akutujalia unaweza amka usiku ukaswali rakaa mbili. Kama kweli mimi ni wako, basi Mwenyezi Mungu atushukishie heri tuje kuoana. Kwa heri Salma.
Sasa nataka kwenda, ngoje chai.
Salma, mazungumzo yetu ni kama chai tu tayari, kwa sababu ni matamu na yanaridhisha. Kwa hiyo acha tu mimi niende.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa heri. Sina maana hiyo Salma.
na maana gani?
Kama nilivyokuambia ni makosa kuja kwenu, ila najua siku zote hisia za mapenzi humpeleka mtu kokote. Ndiposa nimekuja hapa mimi. Nimekuja kueleza ama taarifa kama itawezekana mimi kuwa mchumba wako, ili na mimi nijitayarishe ili niweze kuja kukutolea posa kwa mzee wako.
Nakusikia, lakini kwa sasa hivi.
Honey. Honey.
Baby.
Niambie.
Poa sana vipi?
Umeshindaje?
Shughuli vipi?
Poa tu.
Nimekumiss bana.
Pia mimi nimekumiss tu sana.
Na vipi, kuja na mazuri gani kutoka?
Sasa ni mpenzi wangu. Sijabeba kitu lakini na habari njema.
Njema tena. Zipi hizo tena?
Nadhani mwanzo utaipenda na utaifurahia.
Mpenzi wangu, si wajua tena habari njema ni za kufurahia. Kuna habari njema ikasikitisha kweli?
Guess what?
What? Au maanisha nini yani? Unajua una mizaa saa nyingine.
Sasa ni mpenzi wangu, mara zingine una masiara wewe.
Okay, sawa. Unamaanisha kuwa umeshiba?
Sikushiba mpenzi wangu. Nina mimba yako mpenzi wangu.
Una mimba yangu?
Yeah, niko na mimba yako. Unajua nimetoka hospitalini na daktari akanipima akaniambia nina mimba miezi hii.
We, siko tayari kuitwa baba.
Sasa ni mpenzi wangu. Hayo maneno yanatoka kwa kinywa chako kweli?
Nimeshakwambia siko tayari kuitwa baba.
Sasa ni mpenzi wangu.
Sasa nisikize. Hii mimba aidha uitafutie mtu ama uitoe. Mimi siko tayari kuitwa baba.
Hassan, unawezaje niambia maneno hayo kiukweli?
Hivi unisikii nikikwambia kuwa siko tayari kuitwa baba? Wewe unijui wewe.
Hassan, kwa nini unanifanyia hivi jamani? Kumbuka mali tumetoana mimi na wewe. Hassan, kwa nini mambo gani unanifanyia? Kwani Hassan wewe ni mtu wa kunifanyia hivyo mimi?
Toka.
Hassan, nitaenda kwa nani mimi? Hassan, Hassan, Hassan unanifanyia hivyo kwa nini mimi?
Nimeshakwambia toka.
Sikuelewi Hassan. Sikuelewi.
Nje.
Hassan, Hassan, Hassan. Hassan.
Nipe funguo wangu, funguo wangu wapi?
Hassan, Hassan, kumbuka mali tumetoana. Hassan, unanifanya hivyo.
Toka. Tena usije tena hapa. Tafute pa kwenda.
Hassan, usinifanyie hivyo Hassan.
Hivi anachosema Ustadh Muhammad inaweza kuwa kweli, lakini mwanangu Salma naye muda wake wa kuolewa ni huo ushafika, na umri wangu mimi mzee Hussein pia ndio huo unakwenda. Na je, inawezekana Hamida yuko wapi kwa sasa hivi? Ewe Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, naomba umsaidie Hamida, maana hajui alitendalo.
Pole sana dadangu. Kipi kimekusibu?
Wewe nenda na shughuli zako.
Samahani dadangu, kama itakuwa nimekuudhi ama nimekosea, bali ningeomba nikusaidie.
Sina haja na msaada wako. Wewe.
Haya basi, maasalama.
Inuka. Nini uchule hapa? Nini? Nini? Nothing. Lala vizuri basi.
Sinishindwe.
Sawa. Sawa. Mzee wangu.
Naam, la azizi wangu, nyonga mkalaini, niambie utakaje?
Wakumbuka mara ya kwanza tulipoonana?
Wala sitaki kukumbuka habibti wangu, maana wewe ni Salma. Kuna mtu naonana naye?
Karibu. Nakuja.
Basi ona, jitande kwanza ndio kafungulia angalia mgeni.
Awa, sawa. Sisi tulie.
Yaliyonikuta yache hivyo hivyo. Vipi? Baba yuko? Baba yuko wapi?
Sheikh Hussein alifariki kitambo kidogo.
Hmm? Eti nasema alifariki babangu. Na wewe ni nani? Hebu upande mkono. Wewe ni yule kijana ukataka kunisaidia?
Bila shaka ni mimi Salma. Salma Lazizi. Huyu ni nani?
Ni wangu ni dadangu. Ameiba ile ile kwa mbili.
Karibu.
Umeolewa?
Hata kabla baba hajafariki. Mimba ni ya nani?
Dadangu acha tu. Manake mwenye mimba yuko tayari. Kashanitoroka kitambo.
Salma, mke wangu, mimi niko ndani mara moja, nawacha muongee na shemeji yangu. Sawa.
Baba, naomba unisamehe. Sikujua ninalolifanya baba. Maana siyafunzwa na mzaziwe, hufunzwa na ulimwengu. Leo mimi nimefunzwa mimi baba. Najuta sana, najuta mimi. Baba, sijui msamaha wangu utatoka kwa nani leo. Umeondoka hata bila kukuona baba. Uko wapi baba? Uko wapi babangu mimi?
Maana itikadi yangu imeniponza baba. Mungu akuweke pahali pema peponi. Sheikh Hussein.
Kuonyesha uzembe mwenevu. Sio ulikuwa mzembe siku moja, ama kwa mzembe.
Usinani kwanza ili tu tulete ule moto, tulete ule moto sasa ndio.
Unajua ukionyesha
Mpaka hapo na kumsikia Salma asema ongee sasa.
Oh, ni mimi.
Wewe sasa unaondoka, wewe ondoka sasa.
Mimi namalizaje?
Unaondoka sasa. Ataondoka kama atavanish.
Yoondoka.
Sasa vanish.
Ataondoka saizi kwa sasa shooting.
Najua ataondoka.
Alafu atavanish kule. Atayayuka.
I know.
Ah, twende. Hiyo kofi imeenda juu. Pick it and action. Twende hapo.
Uache kunifuatilia fuatilia, umenisikia? Najaribu haribu sura yako basi nikupatie. Nipatie. Sema acha hizi. Nimekwambia nipatie.
Salma. Unataka kunifanya nini na hiyo kisu Salma? Salma tafadhali ni kisu.
Twende.
Kama leo hautaniambia ukweli, basi leo patachimbika hapa nakwambia.
Baba, mbona nachanganyikiwa? Ni mambo gani yanaendelea? Kwani kifo cha mama?
Kama nilivyowaambia wanangu.
Baba, nataka kujua chanzo cha kifo cha mamangu.
Salma, nilikwambia hakuna chochote.
Good.
Kati.